Amina.
Hamna kitu, hamna kitu.
Mungu atusaidie sana. Ametuagiza katika ile Isaya 42 mstari wa 22 kurudisha kila kilichokamatwa. Ni kweli mtoto alikuwa naye, lakini alichukuliwa katika ulimwengu wa giza. Katika ile Waefeso 6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Na ndio maana madaktari walikuwa wakipima wanaona kama kuna mtoto, lakini kuangalia tumboni hamna mtu. Amen. Lakini angekuwa katika ulimwengu wa roho kwa msaada wa Bwana, wangeona kinachofanyaje, kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie. Umesema kuna sehemu alienda kuombewa mapepo yakalipuka, yakamtaja nani, jina alikuwa anaitwa?
Eh, yeah, dada huyu anaitwa Consolata na huko kijijini kwao wanasema kwamba ana ndege kubwa sana la kichawi.
Amina, amina. Unajua ni kweli kabisa kilichozungumzwa, lakini mapepo ni maongo, huwa anasimama kwa ajili ya kufarakanisha wanadamu kwa wanadamu. Ni kweli ile swala lilitokea, lakini kama angekuwa yule ni roho ya Mungu aliyezungumza pale, ilitakiwa litajwe lile pepo ambalo lipo ndani ya yule Consolata ambalo linamfanya kufanya yale yote. Bwana Yesu asifiwe.
Wao wanasema wametumwa.
Wametumwa, manake mapepo ndio ametumwa, lakini yule mtu ametumika tu kama chombo.
Wametumwa. Ndio.
Sasa mapepo sasa yenyewe yanapokuja yanamsingizia mtu, yanasema fulani, hayasemi sisi. Unaona Yesu alipokuwa ilikuwa ni ngapi ile? Ile nafikiri Mathayo 8 ile mstari wa 28. Maandiko anasema naye alipofika ng'ambo ya nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita katika ile njia. Yaani wale watu walikuwa wanamiliki mapepo makali, walikuwa watu wawili wanakaa makaburini, mpaka ile njia ilikuwa ni sehemu ya watu kupita, mpaka wakahama, kwa sababu yale mapepo yaliyokuwa ndani ya wale watu yalikuwa ni makali mno. Unajua unaweza kukutana na chizi anarusha mawe, yaani ni chizi lakini anakurushia mawe. Yule sio yeye, anakuwa ni ile pepo ambayo liko ndani ndio linakuwa linafanyaje, linakurushia mawe. Maandiko anasema tazama, na wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Yale mapepo yalipomuona Bwana Yesu yakajua kabisa ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Amen. Kwa hiyo yale mapepo yalikuwa yanajitambulisha akiwa ndani, ilitakiwa yamsingizie sasa yule mtu ambao wale watu wawili walikuwa na majina yao. Amina. Ilitakiwa wasingiziwe, yale mapepo yalitakiwa yawasingizie wale watu, lakini kwa sababu alikuwa ni Mungu mwenyewe aonaye sirini, aliyaona yale mapepo, kwa hiyo akaamua kujitambulisha bila kumsingizia yule mtu au wale watu waliokuwa wanateseka katika ule ufalme wa giza. Nawe mwana wa tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Amina. Ibilisi anajua kabisa wakati wake unakaribia, atahukumiwa yeye pamoja na jeshi lake na mahali pake patafutika kabisa. Amina. Ndio wakati huo Bwana ataitengeneza mbingu mpya na nchi mpya. Hautakuwepo tena ufalme katika ulimwengu ambao utakuwa na operate kwa namna yoyote, kwa sababu shetani na jeshi lake watakuwa wamefanyaje? Wamefungiwa. Sasa mapepo yanamuuliza, je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Yaani Bwana umekuja kabla ile siku yetu kwa mjibu wa neno lako. Umeona mapepo yanamuuliza yaliyokuwa katika wale watu. Amina. Mstari wa 30. Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe. Amen. Basi kulikuwapo mbali na kundi la nguruwe wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache tuende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Amen. 32 akawaambia nendeni. Wakatoka wakamwingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakatelemuka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama yule mtu angekuwa, kama ile roho iliyozungumza ndani ya yule mtu, ndani ya yule mgonjwa, ilikuwa ni roho ya Mungu, litakiwa litamkwe lile pepo ambalo lipo ndani ya yule nani, Consolata, kwamba kuna sisi ni mapepo ambao tumeingia ndani ya Consolata tunamtesa mtu fulani. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu moja kwa moja ange focus katika lile pepo au yale mashetani, angeangamiza. Hebu fikiria, pepo linasema kwamba sisi, yani anatajwa mtu kwamba Mimi ni Consolata, si ndio alikuwa anasema kwamba Consolata ndiye anafanya yale yote. Sasa mtumishi wa Mungu, manake utamkemea Consolata kwa sababu anafanya yale yote. Lazima ukemee ile roho ambayo iko ndani ya nani? Ya Consolata. Lakini yenyewe alijificha akamtaja mtu. Ilitakiwa yajitaje yenyewe kwamba sisi ni mapepo fulani kutoka ufalme fulani, tumeingia ndani ya Consolata tunamtumikisha. Inawezekana anajua hawajui, kwa sababu anaweza akawa anatumikishwa kwa kujua au kwa kutokujua. Maadam na yeye Consolata anahitaji ukombozi pia kama alivyoombewa yule mtu. Maanake yule mtumishi wa Mungu alipogundua hicho kitu, alitakiwa muombee, atamke maombi ya ukombozi juu ya Consolata ili Mungu amuokoe. Kama Mungu alimpa neema ya kutambua kwamba sio Consolata bali kilicho ndani ya Consolata, basi angeking'oa kwa jina la Yesu Kristo, na hilo asingeendelea kuendeshwa, na hata kama angeenda kwa hiari yake, basi angekombolewa kwa msaada wa Bwana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie tena Mungu kwa makofi ya hali ya juu sana. Haleluya. Amina. Namshukuru Mungu, umetoa ushuhuda sana mtumishi wa Mungu Fidia kwamba kuna mtu aliota ndoto akakushirikisha ukamuuliza kwamba ni ndoto gani. Yaani nimeshukuru sana kwa kujua ule ufunuo kwamba uwezi ukasimama au kupiga magoti kumwombea mtu kama hujui tatizo la mtu. Amina. Maana yake ulitumia ufunuo wa kinabii. Lazima ujue tatizo ili upige magoti au usimame mbele za Mungu, maana Bwana anasema msimamapo na kusali, sameheni. Kwa hiyo unaweza ukaomba kwa namna yote, iwe umesimama umepiga magoti, ili mradi uwe katika njia ya utakatifu. Amina. Kwa hiyo tunapoambizana matatizo yetu, kwa kweli inakuwa ni rahisi sana kuombeana. Amina. Tunaombea maombi mengi sana, lakini tunaficha maovu mengi sana. Mungu atusaidie sana. Ni kweli tunaombeana na Mungu ni mwenye haki. Yaani tunaposoma neno kwamba Mungu ni mwenye haki, sio kwamba ana haki tu kwa watakatifu. Hata kwa ufalme wa giza anaweza akaupa haki kama wewe umefungua milango. Na ndio maana alimruhusu Ibilisi aingie mbinguni moja kwa moja kwenda kutushtaki. Na huwa anamruhusu aingie ndani yetu kutuharibu kwa sababu ana haki. Amen. Ana haki, anasimama mbele ya ufalme wa Mungu anasema 1 2 3, huyu hatakiwi kupokea baraka hii na hii kwa sababu ya hivi na hivi. Mungu akiangalia kwa sababu yeye ni mwenye haki, anamruhusu. Amina. Kwa hiyo tunaposema Mungu ni mwenye haki, yani sio tu kwa watakatifu, ni kwa kila kiumbe chochote. Amina, mpaka Roho Mtakatifu atakapokuwa ameondolewa hapa duniani. Yaani ile neema ya Biblia itakapokuwa imekoma, yaani unyakuo utakapokuwa umerudi, umekuja kutunyakua kama kanisa, tukipata hiyo neema na Mungu tunaomba atupe sana hiyo neema ya unyakuo. Ikiwa unyakuo utachelewa, kifo kisije kama mwivi kwenye maisha yetu. Amina. Iwe ni sehemu ya maombi yetu, tumsihi Bwana kwa sababu kuna kifo, kuna unyakuo. Kinachotangulia ni kifo. Amina. Bwana anasema kama unyakuo utachelewa, kwa sababu watu wanasema toka enzi za mababu madini natangaza unyakuo, lakini kipo kifo. Anasema kifo kitakuja kama mwivi kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kama unyakuo ukichelewa, basi kifo kisije kama mwivi kwenye maisha ya mwanadamu, kwa neema yake Bwana. Amina. Kwa hiyo tujitahidi sana kubebeana mizigo kwa kuambiana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ulihitaji ufunuo zaidi kwamba naambie ndoto unayoiota. Sasa kuna mtu mwingine anakuambia, mtumishi wa Mungu, naomba uniombeni, naota ndoto mbaya. Ukimuuliza naota ndoto gani, hakwambii. Hakwambii. Hakwambii kabisa. Kwa hiyo naona kabisa ni ukosefu wa ufahamu. Amina. Bwana anasema basi iweni na akili, mdumu katika kukesha. Amen. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kutumia ufahamu. Kwa nini mtumishi wa Mungu ananiuliza mapito nayopitia? Je, ni haki yangu kuyaficha mapito? Hapana. Mapito yatanipeleka wapi? Acha niyaweke hadharani, tutafute namna ya kuyasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuanzia sasa tujitahidi sana kuambizana matatizo yangu. Mimi namshukuru Mungu nawekaga wazi na hayachukuliagi hata wiki. Yaani nikilisema leo tatizo, yaani huwa naliwahi sana. Likitokea tu huwa natamka kabisa. Jamani, naombeni mniombee katika hilo eneo. Amina. Basi mshangilie Mungu kwa ajili ya shuhuda. Kwa kweli shuhuda ni nzuri sana. Shuhuda zinamtukuza Mungu, zinatufungua hata sisi wenyewe. Yaani shuhuda ina nguvu sana ya kumkomboa mtu. Amina. Amina. Mungu anasema wengine watakombolewa kwa moto. Inawezekana pengine ikawa ni sehemu ya miongoni, kwa sababu katika watu ambao walikuwa na imani ngumu ni mimi.
Nilifuatwa sana na watumishi sana, tukiwa kijijini, tukiwa mjini, tukiwa maeneo mbalimbali. Lakini wale watumishi wa Mungu leo ndo najua kwamba walikuwa wanaihubiri kweli. Wale watumishi ni kwaga yani na wazi yake, naambia nyie watumishi wa Mungu, we kama kweli una Mungu unatembea kabisa, yani unamtumikia Mungu, umesema Yesu upo ndani yako, si ndio? Na wewe umekuja kunihubiria, si ndio? Umesema unaamini katika neno kwamba Mungu ni mmiliki wa vitu vyote viujazavyo ulimwengu hata mbinguni. Anasema ndio. Namwambia sasa, kama wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli kabisa, wa Mungu aliyejua ambaye anamiliki kila kitu, kwa nini umevaa kiatu kilichokwenda upande? Nilikuwa nauliza hivyo maswali. Kwa nini unaenda unatembea yani kiatu kimoja yani sijui kimekuwaje? Wewe unashangaa mtumishi wa Mungu anatembea lakini ana kiraka. Kwa wale watumishi wa vijijini wale, unashangaa ana kiraka nyuma na ana kiatu kimekaa upande kilishachanika, hata ile ele ya kushonea hana. Nikawa nawapiga hivyo maswali. Kwa sababu gani? Kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli, Mungu alitakiwa kufanikisha. Umeona? Kwa nikawa na waziaki na wazarau. Lakini kwa neema tu ya ushuhuda namshangaa Mungu. Katika maneno yale yale, njia ile ile, niliokolewa na Bwana. Kwa ushuhuda, Mungu anatuokoa watu kupitia ushuhuda. Naamini ni kwa njia ya moto, kwa sababu binafsi naamini Mungu aliniokoa kwa njia ya moto, kwa sababu nilikuwa sielewi na usingeweza kunielewesha, kwa sababu watumishi walikuwa ni wengi sana waliokuwa wanakuja, na nilikuwa yani na bahati ya watumishi hao, akija kunihubiria Injili lazima aseme Yesu anarudi. Namwambia anarudi, alikwambia lini? Anasema Yesu anarudi. Alikupigia lini? Yani kwa yani maneno ya mizaa mitupu. Namshukuru Mungu nilipopata neema ya wokovu, nikaungama dhambi, nikatubu dhambi zangu, na mimi nikaingia kwenye mikono ya Bwana kwa msaada wake Mungu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana tena kwa makofi. Basi tujitahidi kabisa kuwa tunabebeana mizigo kwa uzito, kwa sababu kuna namna ile unaenda kumwombea mpendwa, mnalazimika kuingia katika kufunga na kuomba. Namshukuru Mungu katika kile kipindi cha siku 30 ambacho Mungu alitoa neema mahali hapa, sasa kimefungulia mifungo. Sasa hivi tunafunga kila wakati. Yaani sasa hivi hatuna mwezi, hatuna mwaka, tutakuwa tunafunga kila wakati. Amina. Hivi tunavyozungumza tumetoka kwenye mfungo wa siku 3. Mimi pamoja na mtumishi wa Mungu, mchungaji wa mahali hapa, tulikuwa tunaiombea huduma ya Bwana na watu wote wanaokatishwa tamaa ya kuendelea kuhudhuria katika madhabahu ya Mungu. Tunamshukuru Mungu ametenda. Ushuhuda wangu, namshukuru Mungu kumwona mtumishi wa Mungu amerejea tena. Barikiwe sana. Mpigie mtumishi wa Mungu makofi. Mshangilie Bwana. Amen. Na yasema hayo kwa sababu binafsi hakuwahi kuniambia kama labda hataki kusali, lakini moyo wangu uliuma sana, sijui kwa sababu gani. Moyo wangu uliuma sana kiasi cha kukata tamaa. Nikasema haiwezekani mtumishi, haiwezekani Mungu, kwa nini watu wanakuwa na changamoto kiasi hiki na wewe Bwana unawaacha? Amina. Na leo sikutegemea kama mtumishi wa Mungu Fidea angekuja mahali hapa, sikutegemea kabisa, lakini kwa neema ya Mungu amekuja. Amina. Mshangilie tena kwa makofi Bwana Yesu kwa ajili ya neema na ushuhuda.